Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa klabu ya soka ya Yanga siku ya leo wameweza kumtangaza kocha mpya, na tumeona kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kuthibitisha kumleta kocha ZLATKO KRMPOTIC, ambapo wameweza kusema ni green and yellow, yani kijani na njano, akimaanisha kocha huyo raia wa Serbia sasa ni moja kati ya makocha ambao watakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kushiriki ligi kuu nchini Tanzania. Unavyoambiwa ZLATKO KRMPOTIC ameteuliwa kuwa kocha mpya wa vigogo wa kandanda Tanzania Young Sports Club, huku akitarajiwa kuwasili jijini Dar es Salaam siku ya kesho. Unavyoambiwa KRMPOTIC ni raia wa Serbia mwenye umri wa miaka 62 na amewahi kuwa kocha msaidizi wa miamba ya DRC ya Congo TP Mazembe. Pia kocha huyo amewahi kupitia kuzifundisha timu nyingi barani Afrika kama Zesco United ya Zambia, APR FC ya Rwanda, Polokwane City ya Afrika Kusini na nyinginezo. Unamwambia wananchi kwa sasa ni burudani, lakini kwa upande mwingine Julai 18 mwaka 2009 aliteuliwa kuwa kocha mkuu wa Polokwane City ya South Africa na Novemba 8, 2019, kwa tunaona kama range ya miezi minne hivi, Polokwane City ikamtimua kocha huyo kufuatia kupoteza michezo mitano mfululizo. Lakini kwa sasa tumeona mwamba huyo kutokea katika nchi ya Serbia sasa ni mali halali ya klabu ya soka Yanga, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wameweza kumthibitisha kocha huyo kuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga, na kocha msaidizi atakuwa Juma Mwambusi. Na ikumbuke kwamba tuliona katika benchi la ufundi lililopita kocha alikuwa alofahamika kwa jina la Luc Eymael pamoja na Charles Mkwasa, lakini wote hao tumeona wameweza kutimuliwa katika kikosi cha Yanga. Unamwambiwa kocha huyo kwa sasa huaga anapenda kutumia mfumo wa 442, yani 442, na anaupenda sana kutumia mafundi wa mawinga wa pembeni ambao wana speed. Huyu kocha mpya ZLATKO ambaye anatokea kule Serbia, ifahamike ni moja kati ya makocha ambao wanapenda sana 442. Kwa hiyo tukiangalia kwa sasa kwa mfumo wa Yanga pale, viungo wanne atakuwa ni mchezaji anaofahamika kwa jina Mukoko pamoja na Faisal, lakini kwa upande wa pembeni atacheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Yakub Sogne ambaye amesajiliwa na Yanga pamoja na Tuisila Kisinda, ambapo tunashuhudia wachezaji hao wote wanatarajiwa kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, ama Faridi Musa anaweza akacheza pembeni. Kwa hiyo kwa sasa tutarajie mambo mazuri kutoka kwa wanajangwani, ambapo kuelekea katika kilele kile cha maadhimisho ya Yanga Day, basi tutaenda kushuhudia kocha huyu pamoja na wachezaji wapya wakitambulishwa siku ya Yanga Day. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako siku ya Yanga Day, je, Yanga kweli wataweza kushaini ama wataweza kufanya mapinduzi kama waliofanya Simba, ambapo tulishuhudia udambwi udambwi fulani hivi kama Diamond Platnumz kutua uwanja wa ndege, kutua pale uwanja wa Taifa na ndege. Pia tuambie kwa upande wako, je, kocha huyu raia wa Serbia ambaye kwa sasa ni yellow and green, yani njano na kijani, ataweza kweli kuifaa timu ya Yanga? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.